Mzee, kwanza hongera sana kwa ushindi siku ya leo.
Amina, asante, mimi nashukuru.
Kwanza umeonaje mchezo?
Mchezo nimeona mzuri sana. Haya ndo mashindano yetu. Haya ndo mashindano yetu. Sisi hatubahatishi kwa mashindano haya.
Ambatishi.
Hatubahatishi hata kidogo.
Waarabu
Haya ndo mashindano yetu. Na Waarabu wote wanatujua. Zamalek tumemtoa kabisa nje ya mchezo mpaka Yesu umsikii tena.
ndio.
Analuka luka huko juu juu. Lakini hapa tunaambia ndo kaburi yao. Hakuna atayepona. Tuna hakika kabisa pointi zote hapa tunachukua.
Kama Waarabu leo shughuli walitaka kuiharibu.
Hao singeweza, tulikuwa tunajua time haijafika, lakini tulikuwa tunajua lazima watapasuka tu. Yaani hilo tulikuwa tuna uhakika nalo na wala tulikuwa na mashaka nalo. Haya sisi ndio mashindano yetu.
Ugumu ulikuwa wapi siku ya leo?
Unajua mchezo wa mpira una mambo mengi, na kama unavyojua mechi zetu hapa za kibongo bongo tunacheza na mipango mingi na kwenda. Mwenyewe uliona vitu vilivyokuwa vinaendelea pale kufanyika, lakini sisi tumesema sisi ndio wenye nchi na sisi ndio tunamwakilisha mama kwenye nchi hii. Tunaamini kuna watu tutaacha.
Ndio. Heshima imerudi.
Ndio, kuna
Heshima imerudi.
heshima imerudi na itarudi zaidi. Yani tunamhakikishia hata semaji letu asipate mashaka kabisa. Tuna hakika kabisa safari hii tutanyanyua makwapa naye.
Simba, wana Simba mnanenepa.
Kabisa tuko moto.
Mnanenepa wana Simba.
Simba ni ya moto na tunanenepa zaidi.
Bana Kibu Denga mkandaji.
Ule mtu anatari. Wanakuaga tu wanatabiri tabiri. Ndio maana mimi kila siku naambia ndugu mtangazaji, wachambuzi tuliokuwa nao wengine wana mashaka mengi. Maana yake wamekuwa kama vile watabiri kama marehemu Sheikh Haya. Wanamtabiria mengi, yule huwezi kumfananisha na mtu kama Dube, huwezi kumfananisha na Dube. Yaani yule mtu ana kila kitu, ana fiziki, ana nguvu na ana uwezo wa kila kitu na ana akili ya mpira. Japo wako watu wajinga wajinga namuona kama hana akili ya mpira. Na utawasikia kesho kwenye redio zao nyingi watakuwa wanamsifia. Kesho utamsikia watu watakuwa wanamsifia sana.
Ndio.
Yale yote walikuwa wanasema sijui kakosea sijui nini, yote atakuwa amesahau. Kesho atakuwa ni sifa za Kibu tu.
Kibu Denga mkandaji.
Kibu Denga mkandaji na anaendelea kwa kanda, na bado tunasubiri wale jamaa. Yaani wakija yule yule ndo mwalimu wao, yule ndo atakuwa ngaliba wao.
Kibu amekuwa mwalimu.
Yule ndo atakuwa ngaliba wao. Yaani tunasubiri wakitoka huko walikokwenda kula ngedere, wakija hapo mwezi wa pili sio mwezi wa ngapi, tunashughulika nao, na Kibu ndo tumempa ile kazi. Yeye ndo atashughulika na ile kazi.
Na wanamsema kweli afunge afunge, lakini
Watajua wenyewe, watajua wenyewe. Yule sio Dube, eti sio kafungwa kamba, sio kafungwa nini. Wanacheza mpira kishirikina, ndio maana wanashindwa na ndio maana hawasogei miaka yote, wako pale pale tu wanapiga mark time. Hawezi kutufikia.
hawezi kuwafikia.
Hawezi kufikia, na ndio maana tumesema Simba taifa kubwa, Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Watatuelewa mwaka huu.
Lakini Waarabu kama wanaonyesha hawajaridhika na hiki ambacho kimefanyika siku ya leo.
Wale wajinga ndio kazi yao, mipira yao ya fujo, si unaona wameacha kukaa mahali kwao huko, wameenda kufanya vurugu kule. Ile vurugu wameitafuta wenyewe. Sisi sio watu wa fujo. Wewe mwenyewe unatujua. Sisi sio watu wa fujo, sisi ni watu wa mpira. Lakini wale zile fujo wamezitafuta wenyewe. Wale wameshashindwa, wametafuta mbinu nyingine ya kwenda kujisemea huko mbele labda FIFA. Na hawatuwezi kwa sababu fujo zile wamezianzisha wenyewe. Ndio.
Umemuona Yusuf Kagoma amerejea na yeye kwenye kikosi.
Nimemwona amerejea.
Ameubonda sana ama
Ndio maana nilikwambia, unajua sisi hatusajili wachezaji wazee. Sisi tuna wachezaji akiumia leo siku mbili anapata tiba, siku ya tatu anarudi uwanjani. Watu wana wazee, umeona kule jana kichwa kinaendelea, mtu anapiga mpira anashindwa hata kupiga mpira. Wazee wamekuwa wengi, sisi tuna vijana, anaumia siku mbili anapata tiba, baada ya siku mbili anarudi uwanjani. Ndio.
Simba ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela hawa sisi tunao, ubaya ubwela sisi tunao, Simba nguvu moja.
Ubaya ubwela unawatesa.
Kauli yetu tunasema, kauli yetu nguvu moja, Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Safari hawa tunao.
Bana, nataka kufahamu kitu kimoja ambacho leo imekuwa tofauti na siku zote. Mashabiki leo wa Simba walionekana kuwa moto dakika zote 90 licha ya kuwa 1-1. Kipi hasa kimekuvutia siku ya leo kutoka kwa mashabiki kwa upande wako?
Sasa hivi tumebadilika. Sasa hivi tumebadilika, tumekuwa kama wenzetu wale wanaoshangilia mwanzo mwisho, na sisi tumekuwa namna hiyo. Mimi nafikiri sio mechi hii. Hata ile mechi iliyopita tulikuwa kama hivi tulivyofanya leo. Sasa hivi tukiamua kushangilia tunashangilia kweli na tunaishangilia timu yetu, tunaipa power na inatuelewa. Kwa hiyo sasa hivi kwenye ushangiliaji sisi hatuna shida. Kama unavyoelewa, sisi tumeshapata tunzo ya mashabiki bora, kama utakuwa unakumbuka vizuri. Kwa hiyo hili sisi tunaendelea kulienzi na tunaendelea kulidumisha na tutapata tunzo nyingine tena ya mashabiki bora.
Ya mashabiki bora. Neno lako kwa wana Simba kwa kumalizia.
Mimi nasema Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Watu wote timu inapocheza tuje tujaze uwanja. Nasema tuje tujaze uwanja, tusisubiri mpaka hamasa ya msemaji wetu. Tuje wenyewe kabla hamasa hazijafanyika, tujaze uwanja.
Shukrani sana.
Amina, amina, nashukuru.